Kileo ni Juni 12. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Sahagun, Mtawa. Mtakatifu Yohane alizaliwa Sahaguni, Hispania. Tangu utoto wake alikuwa na mwenendo mwema. Alitambua udhaifu wake na daima alifanya bidii kujirudi. Alipewa upadre mwaka 1445. Alijiuzuru katika shughuli nyingine zote isipokuwa alikaa katika kanisa la Mtakatifu Agata. Humo aliadhimisha misa kila siku. Alihubiri na kuwafundisha watu katekisimu, akiazimia kuishi kitakatifu na maisha ya kimaskini. Baadaye aliona umuhimu wa kusoma teolojia. Aliomba ruhusa kwa askofu wake kisha akaenda chuo kikuu cha Salamanca nchini Hispania kujifunza teolojia muda wa miaka 4. Alipohitimu alipata sifa kubwa kama mhubiri stadi na mwongozi wa roho. Baada ya miaka 9 alipatwa na ugonjwa mbaya, ikabidi apasuliwe. Aliahidi kwamba akipona atashika maisha ya kitawa. Alipona na kisha aliingia katika monasteri ya Mtakatifu Agostino. Akaweka nadhiri za utawa mwaka 1464. Alishika kanuni za shirika, akawa mtii, mpole na mnyenyekevu. Mahubiri yake na mifano yake myema vilibadilisha kabisa mioyo ya watu wa Salamanca. Akaweza kuzuia mafarakano pamoja na magomvi miongoni mwa watu. Baadaye Mtakatifu Yohane alikuwa mlezi wa wanovisi. Alifanya kazi hiyo kwa hekima kubwa. Kisha akawa mkuu wa utawa huko Salamanca. Alipenda sana kuwaungamisha watu na alisoma misa kwa heshima kubwa. Katika mahubiri yake aliwaonya vikali matajiri waliowanyonya na kuwaonea maskini wakati ule. Kwa sababu hiyo alichukiwa na watu wa aina hiyo. Hata siku moja mtawa wa Alba, yani Hispania, aliwatuma watu wawili ili waende wakamuue. Walipomfikia walishtakiwa na dhamiri zao. Walimuomba msamaha naye akawasamehe. Mara nyingine wanawake aliowakaripia kwa sababu ya mwenendo wao mbaya walitaka kumpiga kwa mawe. Mwisho inasemekana kwamba aliuawa kwa sumu. Alikufa mwaka 1479. Aliwahi kufanya miujiza mingi kabla na baada ya kifo chake. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1690. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Juni 12, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Sahagun, Mtawa. Ee Mtakatifu Yohane wa Sahaguni Mtawa, utuombee.